Yes, dakika 90 zimetamatika hapa katika uwanja wa KMC Complex. Mnyama Simba anarejea kileleni mwa msimamo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Kubwa zaidi hapa nipo na mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba, watueleze furaha yao mara baada ya kurejea kileleni mwa msimamo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Mambo vipi?
Kama kawa, niko poa kabisa.
Uko poa kabisa. Wanakuita nani?
Wananiita Julius JR.
Rasmi mmerejea kwenye kileleni mwa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara kwa kumtandika Tanzania Prison mabao 3-0. Una furaha kiasi gani kurejea pale kileleni?
Nina furaha sana na lilikuwa ni swala la muda tu kurudi pale juu kwa sababu msimu huu tumekaa kwa muda mrefu sana, kwa tuliwapisha wapinzani wakae kwa muda, alafu tunarudi kileleni.
Yaani ni kama mnawapa pause then mnarudi.
Yeah, ndo kawaida yetu msimu huu mpaka tunachukua kombe ni hivyo hivyo yani.
Suluhu ya jana ya Young Africans dhidi ya JKT Tanzania kwenu imekuwa na umuhimu kiasi gani mpaka kufikia hapa leo mmerejea kileleni?
Siku zote wale wapinzani wanapoingia uwanjani sisi huwa tunajua matokeo yao. Kwa hiyo wakishaingia uwanjani sisi tunajua nini kinaenda kutokea. Baada ya hapo sisi tunarudi tunacheza game zetu, tunashinda, tunaondoka.
Mara ya kwanza mlipokuwa mpo kileleni pale kabla hamjatoa sare na Fountain Gate, Yanga walisema wao wenyewe watakuja kuwashusha Machi 8. Mnaiona Machi 8 wakienda kuwashusha sasa hivi pale kileleni?
Kwa hili wasahau, cha kwanza wasahau kuhusu tarehe 8. Sasa hivi tuko tuna focus na mechi zilizoko mbele. Baada ya hapo tarehe 8 itakapofika ndo tutakapojua mechi yetu ya tarehe 8 kwamba inaenda kuisha vipi dakika 90. Kwa sasa hivi tuna focus sana na mechi zetu zilizoko mbele na ndo tumewekeza nguvu kubwa kabla ya tarehe 8.
Kila mmoja ashinde mechi zake.
Kila mmoja ashinde mechi zake.
Kwa hiyo unahisi tarehe 8 itaenda kuamua mbio za ubingwa?
Ni game tough na ni game ambayo ni mojawapo inaenda kuturathimisha au kutuongezea nguvu ya ubingwa msimu huu. Kwa hiyo tuisubirie tarehe 8, ipo na inakuja na inakuja kasi kweli kweli. Kwa hiyo na sisi tutaipokea itakapokuja hivyo hivyo. Yeah.
Kocha Fadlu Davids bado anasema anajenga timu. Wewe unavyoona timu ya Simba inajengwa bado au tayari imeshakamilika kuwania ubingwa na pia kushiriki vyema michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika?
Msimu huu bado sisi tunajenga timu. Msimu huu bado tunajenga timu.
Hadi mwisho wa msimu mtakuwa mnajenga tu timu.
Yeah, mpaka mwisho wa msimu tutajenga timu. Tukichukua kombe bado tunajenga timu.
Lini timu itakamilika? Kwa sababu tunaona kama Simba tayari mmejipata.
Tukishakamilisha kujenga timu tutawaambia bado sisi tunajenga timu.
Ni kweli Simba bado mnajenga timu?
Tunajenga timu bado, tuko kwenye ujenzi.
Inakamilika lini?
Bado kabisa, bado mpaka tunachukua kombe, lakini na bado tunajenga timu.
Tunajenga timu.
Kwa mna imani msimu huu kombe lazima lije kwa wekundu wa msimu Simba? Mmelipoteza mara tatu mfululizo.
Ndio maana ya ubaya ubwela. Kwa hiyo kombe lazima tuchukue hili kombe. Safari hii tunachukua kombe letu.
Tukiwa tunajenga timu
Kama shabiki wa Simba mnamzungumzaje Elie Mpanzu? Kwa mara ya kwanza leo ameingia kambani.
Mkibisawana. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, watu walikuwa waoni umuhimu wa Elie Mpanzu uwanjani. Kwa sisi binafsi tulikuwa tunashauona umuhimu, alikuwa anacheza vizuri, ana drive vizuri, lakini watu wengi asilimia kubwa walikuwa wanasubiria apate goli. Na tunamshukuru Mwenyezi Mungu leo amepata goli, kwa watu wamekaa kimya. Yaani kuanzia leo watu wamekaa kimya. Yeah.
Ladack Chasambi alifanya kufanya huko Manyara na Fountain Gate FC, lakini leo Fadlu Davids kamwamini tena na ameweza kufunga goli. Ni kama amefuta makosa yake ambayo aliyafanya katika mechi iliyopita.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, Chasambi alifanya makosa, ni mojawapo ya mchezo, lakini pia tunamshukuru Mungu leo amepata goli. Ni wajibu wake kwanza, sio kwamba amepata goli kusahisha makosa, hapana. Anavyocheza anatamani naye afunge, anavyocheza anatamani atoe assist. Kwa hiyo leo kupata goli ilikuwa ni wajibu wake yeye mwenyewe. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu amepata goli na mchezo umeisha. Tunashukuru Mwenyezi Mungu. Waliokuwa wanapiga kelele sasa wamekaa kimya.
Kuna taarifa za Kibu Dennis kupata ofa nyingi za nje. Mko tayari Kibu Dennis kama mashabiki wa Simba aondoke?
Watu wache kwanza, watu wache kwanza.
Kwa nini?
Ligi bado ya moto. Sasa hivi huwezi kupata mchezaji. Huwezi kupata mchezaji sasa hivi.
Kuna ligi bado dirisha lijafungwa kwa upande wao na wanamhitaji sana Kibu Dennis.
Hatuwezi kuuza mchezaji kwa sasa hivi, watu wache.
Kwa sababu gani hamwezi kuuza mchezaji?
Wewe hata sasa hivi uondoke uende kutafuta mchezaji huwezi kupata.
Kwa nini?
Kwa sababu ligi bado ipo ya moto. Kuna ligi ya moto, klabu shirikisho bado tunasubiri huko.
Ahmedally anasema sasa hivi mna hamwezi kutoa mchezaji kwa sababu mna ajenda yenu ambayo mnahitaji kuikamilisha.
Tunataka tulete makombe yote tuseme. Hili hapa NBC tunachukua, alafu tunataka tulete kombe la shirikisho hapa.
CRDB.
Ndio utaamini ubaya ubwela umerudi.
Na kwa mnavyoona sasa hivi hilo linawezekana?
Of course inawezekana. Kwenye kujenga timu hilo linawezekana. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atuwekee mikono, atupe baraka, tuendelee kucheza.
Yaani timu bado inajenga timu lakini inachukua makombe, kombe la shirikisho, kombe la ligi kuu na kombe la CRDB.
Yeah, Tutakuwa na historia ya pekee.
Ujenzi gani huu? Ujenzi gani?
Tutakuwa na historia pekee. Tunajenga timu na makombe tunayo, tunatamba nayo.
Kweli?
Yeah, kabisa.
Asante.
Hamna shida. Karibu tena.